Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Imekuwa ni desturi ya star wa muziki Harmonize TZ kurudisha kwa jamii, na hii ni hususan kwa wale mashabiki zake au kwa wale watu ambao wanasupport kazi zake, kwa wale watu ambao wanaonyesha love kwake. Harmonize amekuwa akiweza kufika mahali akipaki gari, akiwagaia watu fedha, hata kama wakiwa wengi anaweza kuwagaia hata pesa ya chakula cha mchana 10,000 10,000, 20,000. Amekuwa na desturi hiyo, na tumekuwa tukishare na wewe story nyingi ambazo Harmonize amekuwa akirudisha kwa jamii. Na story ya mwisho ambayo tuliweza kushare na wewe, Harmonize aliweza kumuungisha mama muuza mahindi ambaye anaweza kuuza mahindi ya kuchemsha. Sasa aliweza kumuungisha pesa nzuri tu kwa namna ambayo alivyokuwa akihaso. Kwa hiyo kile kitu kikawa kimemgusa, akaona arudishe kwa jamii kwa namna hiyo hapo. Sasa siku ya leo kupitia ukurasa wake pia wa Instagram ameweza kushare video clip ambayo hiyo video clip inamuonyesha kijana akiwa anaendesha baiskeli ikiwa na matenga matatu. Ambayo matenga hayo matatu, katika tenga la katikati kwenye baiskeli hiyo imewekwa picha yake ambayo amevalia suruali ya orange na kifua wazi na kofia ya orange. So hii imemgusa sana, na kupitia video clip hiyo ameweza kuandika ujumbe ambao umeweza kuwagusa wengi na ujumbe ambao umeweza kusomeka namna hii hapa. Ameandika na kusema hii imenigusa sana, akaweka na emoji vya kushukuru kwa juu kabisa pale kwenye hiyo posti. Kwa chini hapa akaja akaandika akasema, thank you bro, keep going. Mungu akufungulie milango ya riziki. Akaweka na emoji vya kushukuru. Akaendelea na kusema endapo posti yangu ikakufikia basi nitafute nikuchukulie hata boda boda. Akaweka na emoji viwili vya love ambavyo vina fire. So Harmonize amekuwa na desturi ya kuweza kurudisha kwa jamii, na amekuwa akiweza kurudisha kwa jamii kwa namna moja au nyingine. Manake ukiwa ni mtu ambaye unaweza kumsupport basi ni rahisi sana Harmonize kuweza kukusaidia. Kijana kama huyu hapa ameonyesha support manake kwa kuweka picha yake. So kuna mtu ameweza kuchukua video clip hii na akaweza kushare, Harmonize ameweza kuiona na ameweza kuvutiwa nayo, na yeye ameweza kuipost katika ukurasa wake wa Instagram, na akadai kwamba kijana huyu endapo akaiona basi amtafute aweze kupata boda boda. So kijana huyu kama akiweza kukutana na hata na video hii hapa, afanye maarifa kuweza kumtafuta star muziki Harmonize TZ apate chombo chake cha moto, manake nguvu alizokuwa akizitumia hapa kwa kuwahi kurudi nyumbani kwake, huenda labda alikuwa akiweza kurudi nyumbani au akiwahi kwenda kuchukua mzigo, ni nguvu kubwa, manake miguu inakuwa inachoka. Ila kwa sasa anaenda kupata chombo cha moto ambacho atakuwa tu akivuta tu namna hii hapa akitumia mafuta, sio nguvu tena, zaidi ni akili na utaratibu tu, manake sije kamletea madhara makubwa sana. Tunajua tena pikipiki zilivyo au bodaboda zilivyo zinakuwa zina speed na pia zinaleta madhara makubwa. Dondosha comment tuambie juu ya hichi ambacho Harmonize TZ ameweza kukifanya. Una lipi la kusema na una lipi la kudokeza na wewe juu ya ile ambalo Harmonize amekuwa akilifanya kila wakati kwa mashabiki zake ambao wanaonyesha support ya kuweza kumsupport na kusupport muziki wake mzuri ambao anaweza kuufanya. Utakuwa umeticha kinoma noma. Sisi tuna sign out tukisema bye bye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.